Kanda ya Mashariki imefanya operesheni maalum kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10. Kanda ya Mashariki inahusisha Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Lengo hasa la operesheni hii ni kuweza kuangalia soko liko vipi, lakini kuondoa zile bidhaa ambazo hazikidhi ubora na usalama ili kuwezesha wananchi kuweza kupata bidhaa ambazo ni bora na salama. Katika operesheni hiyo tuliweza kupitia maduka takribani 120 maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambapo tuliweza kubaini bidhaa mbalimbali ambazo zisizokidhi ubora na usalama, lakini kuna bidhaa mbalimbali ambazo tulizikuta zimeisha muda na hivyo ziliweza kuondolewa. Bidhaa ambazo jumla ziliondolewa ni takribani tani 20 la zenye thamani ya milioni 176 ziliondolewa. Na operesheni hii tulijikita zaidi katika kuangalia bidhaa za pombe kali, vipodozi, hasa vile vipodozi ambavyo vyenye viambato visivyofaa au vilivyopigwa marufuku. Lakini tuliangalia pia energy drink ambazo hazijasajiliwa, lakini zile ambazo zilionekana zina mapungufu au hazikidhi vigezo vya ubora. Lakini kitu kingine tulichofanyia kazi ni vyakula nyongeza. Tuliweza kukagua pia na kuangalia vyakula nyongeza ambavyo tayari vilishaonekana labda havikidhi, kwenda kujiridhisha kwenye soko kwamba vimeondolewa, havipo. Lakini pia kuangalia vyakula nyongeza ambavyo TBS haijavithibitisha au haijavisajili. Kwa hiyo bidhaa hizo ziliondolewa. Sehemu mbalimbali tulizopita tumekuta kuna maeneo ambayo unakuta kwamba bidhaa zimeisha muda, lakini pia swala la vipodozi ni swala ambalo karibu mji mzima tumekuta vipodozi ambavyo havijakidhi au vile vipodozi visivyofaa tumevikuta katika maeneo mbalimbali na kuviondoa. Kwa bidhaa ambazo tumezikamata, lengo ni kufanya uteketezaji. Kwa hiyo tunapokamata bidhaa huwa tunatoa muda kwa ajili ya mteja aweze kutoa malalamiko pale anapoona ameonewa, na huwa ni siku 14. Baada ya hapo taratibu mbalimbali za kuteketeza bidhaa hizo utafanyika. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wanaojihusisha na uuzaji wa vyakula na vipodozi kuhakikisha kuwa wana vibali vya TBS, vyeti vya TBS, lakini wahakikishe kuwa wanajikagua wenyewe na kuhakikisha kwamba maeneo yao yanakidhi matakwa ya sheria ili kuhakikisha kuwa mlaji anapata kitu kilicho bora na salama, lakini kilicho na thamani ya pesa yake. Hivyo maeneo kama hoteli, restaurant, ninaomba wajikague wenyewe na wahakikishe wanapata vibali vya TBS na mazingira yao yanakidhi. Lakini nitoe rai pia kwa watumiaji wa bidhaa hizi, sisi wananchi tunaotumia. Unajua swala la udhibiti wa bidhaa, kupata bidhaa bora na salama ni swala mtambuka, kila mmoja ana wajibu. Shirika kama mdhibiti ana wajibu wa kuhakikisha ukaguzi unafanyika bandarini, sokoni, viwandani na kila mahali ambapo swala hilo linafanyika. Lakini wateja pia watumiaji wa bidhaa hizi ni watake kuweza kuwa mnaangalia na kujiridhisha kabla ya kutumia bidhaa, hasa kwenye swala la lebo, kuangalia kama bidhaa hiyo haijaisha muda, lakini imefungashwa vizuri kama inavyotakiwa. Lakini iwapo utapata madhara yoyote kutokana na chakula au vipodozi, basi unashauriwa kutoa taarifa TBS. Lakini si tu madhara, iwapo utaona chochote kinaendelea na kikakutilia shaka, kwa mfano wazalishaji bubu au wasambazaji ambao unaona kabisa kwamba inawezekana hapa wanabadilisha lebo au wanafanya kitu chochote ambacho kinaweza kuhatarisha ubora na usalama wa bidhaa hizo, basi utoe taarifa Shirika la Viwango Tanzania. Kuna namba ya simu ya bure ambayo ni 0800 110 827 ili Shirika la Viwango liweze kuendelea kuhakikisha kwamba bidhaa hizo ni bora na salama. Tutakapotoa taarifa, basi tutaweza kushughulikia malalamiko hayo au taarifa hiyo kwa wakati.